Asante sana. Kwa nini basi tumeshuhudia kwamba tumeona mataifa mengi sana makubwa makubwa wamekuwa wakisema ya kwamba basi watu wao wote ambao wako huko nchini Ukraine basi waondoke haraka na mapema sana. Lakini pia tumeshuhudia hata serikali ya Beijing huko nchini China kwa kina Xi Jinping na muasisi wao Mao Zedong aliyopigana vita vingi sana na kuifikisha China ikafika hapo leo. Haikuwa kazi rahisi, haikuwa kazi rahisi hakika. Tumeshuhudia pia Urusi ameendelea kushambulia maeneo tofauti tofauti ndani ya Kiev ama ndani ya Ukraine kwa ujumla, lakini akilenga sana sana miundombinu. Analenga miundombinu kama madaraja, mabwawa ya umeme, analenga barabara hizi, analenga majumba ya serikali, analenga miundombinu sana sana. Lengo kubwa ni kufanya disconnection, ni kudisconnect, kufuta ama kuharibu, kuvunja mawasiliano kutoka Kiev kwenda uwanja wa vita, kwa maana kwamba eneo la Donbas lote, eneo la Kharkiv lote na eneo la Zaporizhia. Yani anapiga huku, anaharibu miundombinu ili serikali ya Kiev isiwe na uwezo wa kusafisha moja kwa moja ama kwa haraka zaidi ama silaha ama wanajeshi kwenda eneo la kivita. Lengo hilo kubwa, it is to weaken the Ukrainian government. The aim it is to weaken the Ukrainian government. Lakini ukiangalia ni wazi kwamba tumeshuhudia pia huko Ufaransa huko maandamano yameendelea kwa mwezi mzima sasa, tangu ni kwa mwezi umeshaisha, maandamano yameendelea. Wananchi wenye hasira ambao wamechoka na ukasuku, wamechoka na ugumu wa maisha, wamechoka na hali mbaya na mfumuko wa bei, wamechoka na huduma hafifu tangu vita vianze. Lakini pia lengo kubwa la waandamanaji hawa ambao wameendelea kuandamana bila uoga, lengo kubwa ni kwamba wanasema kwamba serikali huyu ya nyang'au Emmanuel Macron iachie madaraka, iachie ngazi. Serikali ya Macron imeshindwa kutatua changamoto za kiuchumi, na ndio maana aliyekuwa mgombea wake mwanamama B Le Pen alisema ya kwamba mkinichagua mimi kama kiongozi wa Ufaransa nitajenga ushirikiano na Urusi, lakini watu walimcheka. Akasema mkinichagua mimi mwanamama kuwa rais wenu wa Ufaransa nitajenga uhusiano na Urusi, tutapata mafuta na gesi na chakula kwa bei nafuu na kutatua changamoto mbalimbali za kiuchumi. Lakini kuna baadhi ya watu wakampuuza, wakamchagua huyu mpumbavu mjinga huyu nani anaitwa Emmanuel Macron ambaye Afrika yenyewe imemshindwa. Kama Afrika ya Magharibi, kama mataifa zaidi ya 14 ya Magharibi yanashindwa kumuelewa Macron kwa Afrika Magharibi, sembuse wa Ufaransa. Kwa hiyo ni wazi kwamba maandamano haya kwa ni makubwa mno kuwahi kushuhudiwa kwa kipindi kirefu sana nchini Ufaransa mpaka sasa hivi. Wanasema kwamba Ufaransa cha kwanza ijiondoe katika umoja wa manyang'au, ijiondoe katika umoja wa manyang'au, sababu chanzo kubwa cha migogoro mingi, chanzo kikubwa cha ugumu wa maisha, chanzo kikubwa cha income inequalities nchini barani Ulaya ni kwa sababu pia ya chokochoko za NATO. Unaona wanasema kwamba Waswahili ya kwamba chokochoko basi mchokonoe pweza, maana ya binadamu hautayaweza. So wanaandamana pia wanasema kwamba serikali hawaoni kama serikali ya Ufaransa ina uwezo ya kurevamp the economy. Hawaoni kama Macron ana uwezo wa kutatua changamoto za Ufaransa za sasa. Hawaoni kama ana uwezo huo, na wamesema kwamba Macron aache mara moja kusupport Ukraine. Lakini pia wamesema kama itawezekana pia Macron aondoke madarakani mara moja, lakini pia watatue changamoto za kiuchumi ambazo zinaikumba Ufaransa kwa sasa. Lakini je, huyu Macron ambaye ni kibaraka mtiifu wa Marekani ataweza? Ataweza? Ni kwamba hataweza, lakini inachofanya kwamba Macron atakuja kuondoka madarakani na hatamaliza muda wake. Macron lazima aondoke madarakani na hatamaliza muda wake. Na nisema wazi kama mwanzoni kwamba kumwekea vikwazo Urusi ni kujiadhibu wao wenyewe. Wamemwekea vikwazo Urusi, sasa inakula kwao wenyewe, sababu kumbuka, Umoja wa Ulaya wote wanategemea mafuta kwa bei nafuu kutoka Urusi, wanategemea gesi nafuu kutoka Urusi, wanategemea sijui madini ya uranium, dhahabu kwa bei nafuu kutoka Urusi, wanategemea chakula kwa bei nafuu kutoka Urusi, Wanategemea mbolea kwa bei nafuu kutoka Urusi. Wanategemea mambo mengi sana ya msingi kutoka Urusi. Sasa Urusi amepiga pini, wamempiga pini, yani wamemwaga mboga, yeye amemwaga ugali mazima, alafu akapiga pini, akasema liwalo naliwe kama mbwai na uwe mbwai. Sasa Umoja wa Ulaya sasa umeingia katika mtikisiko, sababu kwa Umoja wa Ulaya wanajihusisha moja kwa moja na vita vya Urusi na Ukraine, hawajui hatari. Hawakujua athari ya wao kuisupport Ukraine. Na Putin aliwaambia mwanzoni kabisa mwezi wa pili, akasema ole wake mtu yoyote yule ambaye atakuwa anaiunga mkono Ukraine, ole wake. Hata hivyo sikio la kufa halisikii dawa, wanasema zimu likujualo basi alikuli likakwisha. Matokeo yake ni kwamba Umoja wa Ulaya umejikuta ghafla umeingia katika mtikisiko, katika mgogoro wa kiuchumi ambao hawakuutegemea kwa kipindi cha miaka 40 ama 50 iliyopita, kwa sababu tangu experience mgogoro wa kiuchumi ni miaka 1945 mpaka 1950, miaka hiyo. Lakini mpaka sasa hivi hali ni mbaya Ulaya kote, isipokuwa anachoshuhudia ni maandamano ambayo hayakomi, maandamano ya muda mrefu kote Ulaya, watu wakitaka mabadiliko. Na nisema wazi kama mwanzo kwamba tabia ya vita, vita vina tabia ya kuondoka na viongozi. Vita vina tabia ya kuondoka na viongozi. Hata huyu mwanamama waziri mkuu mpya wa Uingereza, Mary Elizabeth Truss, huyu naye hata kama muda mrefu ataondoka tu. Na hata huyu nani huyu Emmanuel Macron yupo naye, asipokuwa makini mwenyewe pia ataondoka tu, na viongozi wengine wote wataondoka Ulaya, sababu vita vina tabia ya kuondoka na watu, na waliomchokoza ni mtu ambaye amekuwa akiwasaidia na kuwalisha kwa kipindi kirefu. Na taarifa zingine, kwa nini Urusi sasa hivi amepata nguvu ya kusaidia ya kupiga na kushambulia nchini Kiev? Na kushambulia, ameenda kutoa kipigo kwa kipindi cha wiki ya pili sasa, anashambulia miundombinu na maeneo muhimu nchini Kiev, kwa sababu itakumbuka pia Elon Musk amegoma wazi wazi, amesema hataendelea kuisaidia Kiev kwa kutoa Starlink ambayo imekuwa ikiwasaidia wanajeshi wa Ukraine kupata taarifa mbalimbali ili kupata taarifa mbalimbali na kuwadhibiti vikosi vya Urusi. Sasa hivi hali imekuwa tofauti, amesema kwamba wakatafuta na kujua wao wenyewe, zaidi ya hapo basi watoe pesa ama walipe pesa nyingi sana ili aendelee kutoa huduma ya kusambaza internet, kusambaza Starlink nchini Ukraine waweze kupata mawasiliano zaidi. Hata hivyo tumeshuhudia pia huko nchini Iran, bado mambo sio sawa, bado mambo sio mazuri, sababu maandamano yameendelea. Maandamano ni makubwa mno, ambao wengi wanaandamana ni wanawake na baadhi ya wavulana wakiandamana. Na maandamano hayo kiongozi mkuu wa Iran Khamenei amesema kwamba maandamano hayo yanachangiwa pakubwa na Marekani. Marekani ndo mtu mkubwa ambaye anafadhili maandamano yanayoendelea nchini Iran, ambayo wanawake wanaandamana kupinga kuuawa kwa binti mwenye umri wa miaka 22 aliyefia katika mikono ya polisi, aliyeuawa kwa kosa la kuvaa hijabu. Yaani binti huyo hakuvaa hijabu, aliacha kichwa wazi katika ulimwengu, katika taifa la Kiislamu. Katika mataifa ya Kiislamu kuto kuvaa hijabu, kuacha kichwa wazi ni kosa kubwa sana. Kwa bahati mbaya sana alikamatwa na mwisho wa siku kufia katika mikono ya polisi. Mpaka sasa hivi tunashuhudia maandamano makubwa kuwahi kutokea, maandamano makubwa ambayo washirika wakubwa wengi ni wanawake nchini Iran. Lakini huku Marekani akitoa support kama kawaida, Marekani yeye ndo anajikuta na kujifanya kujipa cheo cha Marekani ndo kiranja mkubwa wa demokrasia duniani. Sasa Iran ameilaumu Marekani, lakini pia tumeona kauli aliyekuwa rais wa 44, si mwingine ni Barack mtoto wa Obama, ametukumbusha kwamba Marekani ilifanya makosa makubwa sana kuto kuisapoti ama kuwasaidia waandamanaji walioandamana nchini Iran mwaka 2009. Ilifanya makosa makubwa sana kwa kuacha nyuma waandamanaji walioandamana mwaka 2009. Na anakumbusha kwamba maandamano yanayoendelea sasa hivi nchini Iran, basi Marekani hatakiwi kufanya kosa lolote lile, anatakiwa aunge mkono na kuwasapoti waandamanaji ambao wapo kinyume na serikali ya Iran. Hata hivyo, maelfu kwa maelfu wamekamatwa na wengi pia kuuawa katika maandamano hayo ambayo yanaendelea huko nchini Iran. Lengo kubwa la Marekani ni kuangusha utawala wa Iran. Lengo kubwa la Marekani kuona mabadiliko yanafanyika kisiasa nchini Iran. Lakini je, itawezekana?
Itawezekana? Ni swala ni gumu mno. Na tukiangalia pia upande mwingine ni kwamba tumeona jana Zelensky huyu ama Zelensky, kama anavyotamkwa na Santiago kutoka Bukoba, Zelensky amefanikiwa kushambulia maeneo ya Donetsk kwa kutumia HIMARS. Ameshambulia usiku wa kuamkia leo huko Donetsk na kupiga majengo muhimu ya kiutawala ndani ya Donetsk, ndani ya mji wa Donetsk, mji ambao mpaka sasa hivi ni sehemu ya Urusi. Kwa nini basi mataifa mengi yametoa amri ya kwamba watu wao waondoke, watu wao waondoke haraka iwezekanavyo huko nchini, kwa sababu kipigo ambacho kinaendelea sasa hivi ni kipigo cha nchi nzima. Urusi haishii tu kupambana na maadui zake kule Donbas. Urusi anaenda mbali zaidi, anapiga karibia kila mji, kuharibu miundombinu kote, ili kudisconnect, ili kuharibu mawasiliano zaidi na kuweaken the country. Lengo kubwa ni kuidhoofisha zaidi Ukraine isiweze kuendelea na vita. Mbali na kwamba wanapewa misaada, lakini Urusi amepanga kuidhoofisha zaidi Ukraine ili isiweze kuendelea na vita. Lakini je, jambo lingine tumeshuhudia kwamba huko nchini wapi? Nchini huko Belarusi kwa Lukashenko, wanamuita wazungu ndo dikteta wa mwisho kuongoza Ulaya. Wanasema kwamba hawakuwahi kwa miaka mingi Ulaya haijawahi kushuhudia dikteta wa mwisho bani Ulaya. Basi wasema Lukashenko ni mwamba mgumu wa mwisho, na Lukashenko ni rafiki wa kawaida. Na tumeshuhudia pia mazoezi ya kivita ya kijeshi, na pia Lukashenko nchi inajiandaa kwa ajili ya vita. Huenda pia kama kuna vita vinakuja, kwa sababu vita vya tabia ya kusambaa. Vita vina tabia ya kusambaa, kwa sababu tumeona pia mazoezi makubwa na mazito yamefanyika kati ya wanajeshi wa Urusi na wanajeshi wa Belarusi hivi karibuni. Lakini tumeshuhudia pia msafara wa makombola, msafara wa vifaru vya kutosha na wanajeshi wa kutosha, makamanda wameingia nchini Belarusi. Maana ni kwamba vita vina tabia ya kusambaa. Kwa hiyo maana ni kwamba kaeni hivyo hivyo, ulimwengu utatushangaza. Lakini jambo lingine kubwa zaidi ambalo limetokea bado ni changamoto zile ambazo zinaendelea kama kawaida vitani. Mapigano makali yameendelea huko Zaporizhia, mapigano yameendelea huko Kherson, katika baadhi ya miji michache huko katika mji wa Kharkiv bado mambo yamekuwa sio mazuri sana. Kikubwa zaidi wanasema kwamba hakuna asili kubwa katika dunia ya sasa. Kila kitu kipo wazi na kila kitu kinaenda kama kilivyopangwa, na tumeshuhudia pia mkutano mkuu ambao bado unaendelea huko nchini China, Beijing, ambao utaamua hatima ya dunia ya sasa, kwa sababu China ni taifa kubwa lenye nguvu. Lakini pia tumeshuhudia kipindi hiki ambacho mambo yamekuwa ni magumu, maanake uchumi wa China utakuwa tu mbali na kwamba changamoto za zero covid policy, lakini changamoto za vita vya Ukraine, na uchumi wa China utakuwa na uchumi wa Umoja wa Ulaya utashuka, sababu Umoja wa Ulaya wameingia moja kwa moja katika mgogoro ambao ulikuwa hauwahusu. Ugomvi wako wewe na maadui zako basi usiwahamishie wapita njia. Umoja wa Ulaya umeamua kujiingiza moja kwa moja katika mgogoro wa Urusi na Ukraine, kitu ambacho kinawagharimu sana, kinagharimu maisha, kinagharimu uchumi, na huenda pia makampuni mengi sana ndani ya Umoja wa Ulaya yakaondoka miaka karibuni na kwenda aidha Amerika Kusini ama kwenda Marekani ama kwenda China, na vile vile pia wawekezaji wengi sana huenda wakakimbia Umoja wa Ulaya kwa miaka karibuni, aidha wakaja Afrika na wengine wakaenda Asia ama India. Katika kipindi hiki cha mgogoro huu ambao unaendelea sasa hivi, vita hivi, tutashuhudia makampuni mengi sana kuhama ama kuhamisha uwekezaji na makampuni mengi sana kutafuta chimbo jipya, kutafuta eneo jipya. Tutegemee yote hayo, na pia vile vile tutashuhudia pia anguko la mataifa ya Umoja wa Ulaya kiuchumi, wataanguka tu. Umoja wa Ulaya utashuka kiuchumi sana ifikapo mwaka 2023, kwa sababu wameingia katika mgogoro ambao hauwahusu na hauwahusu kabisa, isipokuwa wameamua kununua ugomvi. Sasa acha manyang'au wamalizane. Lakini kikubwa mengine ni mengineyo tu, yangu ni hayo. Basi labda tuniendelee tu kuwakumbusha kwamba watu wasisahau kupata kitabu chao cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani. Kitabu hiki kinauzwa kwa shilingi 25,000 tu. Utapiga namba 0762 15 50 25, kitakufikia popote pale ulipo. Lengo kubwa pia tukaifahamu historia yetu japo kwa machache, sababu tusipoifahamu vyema tutaendelea kutumika na kuwa wajinga, na wazungu hawataki wa Afrika waifahamu historia yao. Asanteni sana, asanteni sana.